Bila kusahau mchungaji wetu aliyehubiri mahali hapa ambaye ametuambia tusiogope, na kweli tusiogope. Wageni wetu mbalimbali kutoka Arusha kama ambavyo wametambulishwa hapa, kiwa pia DC mstaafu kaka yangu Lazaro Kalisti kutoka Arusha, ili mkurugenzi ambaye pia ametambulishwa mahali hapa, mama askofu, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, unayo heshima kubwa ya kusimama mbele ya kanisa hili, lakini nakushukuru kipekee kwa mwaliko ulionipa kwa ajili ya kushiriki baraka hii ambayo inafanyika katika kanisa hili siku ya leo. Ndipo nilipa taarifa ya jambo hili, nilikuwa bado tuko bungeni, tulikuwa na takriban siku 16 kule kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ya sisi wabunge wapya, bunge la 13. Lakini baada ya kupokea wito huu nikapanga ratiba yangu, nikasema kwa kuwa kazi hii ikiwa ni kazi ya Mungu yenye baraka, basi bila shaka nianze na kazi hii kabla sijapenda sasa kuiona familia yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jana nilifika jioni Babati tayari kwa ajili ya shughuli muhimu ya kazi ya Mungu ambayo ndio inatusaidia kuweka misingi ya amani na utulivu, lakini na maendeleo katika nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Maaskofu pamoja na washirika wenzangu mlioko hapa, niendelee kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya nyakati mbalimbali. Tulipita nyakati za kampeni takriban siku 60. Kwa neema ya Mungu tulimaliza salama, uchaguzi ukaenda salama, na sura nyingi hapa zikanipa kura. Mungu awabariki sana. Namuona hata rafiki yangu Christmas, sikujua kama anasali kutoka Askofu Ponkia, na mimi kule mimi rafiki ya kanisa. Nimeshiriki sana pale na wanafanya nadhani tunafahamiana. Bwana Mungu awabariki sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hatua zile zote ambazo zilikamilika, lakini naendelea kumshukuru Mungu sana kwa kibali chake alichonipa mbele ya wabunge wa 391 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli sikutarajia kama ningepata nafasi hii, lakini kwa neema ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu pekee, baada ya kufika Dodoma nikaja wazo la kugombea nafasi hii. Kwa kweli Mungu alionyesha mkono wake, akanipa kibali mbele ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kamati kuu ya taifa, jina likarudi na wenzangu kadhaa, lakini nikapata kibali mbele ya Mungu ya kugombea nafasi hii na kushinda kwa 100% ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua nafasi hii kumrudishia Mungu sifa, utukufu na heshima, kwa sababu ni yeye pekee aliyefanya njia kuwa nyepesi na kuchaguliwa kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu pamoja na viongozi wa kanisa mlioko hapa, naomba tuendelee kuombea nchi yetu, tumwombee Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote kwa upande wa serikali, lakini muombee pia muhimili wa bunge ambao una jukumu kubwa la kuhakikisha wananchi, kuisimamia serikali na kuishauri serikali. Lakini pia tuombee mahakama ambayo ina jukumu la kutafsiri sheria na kutoa haki kwa nchi yetu. Bwana asifiwe. Lakini kubwa zaidi tuombee amani ya nchi yetu. Baba Askofu na ndugu washirika mlioko hapa, bila amani na utulivu hata ibada za aina hii hazitafanyika. Kwa hiyo kila mmoja, kila Mkristo aliyoko hapa, wenyeji na wageni mliotoka maeneo mbalimbali, kila mmoja aone thamani ya amani kwa nchi yetu, na kila mmoja achukue hatua ya kuiombea amani katika nchi yetu. Wazazi tuongee na vijana wetu, viongozi wa dini endeleeni kuiombea taifa letu, ili nchi yetu iendelee kuwa na amani, tuweze kuhubiri neno la Mungu katika mazingira tulivu kama haya, tuendelee kufanya shughuli za uchumi katika mazingira ya amani kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini kila mmoja akichukua hatua ya kumwomba Mungu, amani itatawala katika nchi yetu kama ambavyo tumezoea wakati wote, na taifa letu itaendelea kuwa na amani, itapiga hatua ya kimaendeleo, lakini neno la Mungu itaendelea kuhubiriwa kila wakati katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maaskofu pamoja na viongozi wote mlioko hapa na shirika, tunalo jukumu leo tumepewa. Tunalo jukumu la kufanya changizo kwa ajili ya kununua vyombo vya Injili. Ukisoma neno la Mungu katika Ezra 10 mstari wa 4, pengine sitaninukuu vizuri, lakini nasema inuka, maana shughuli hii ya kuhusu nasi tu pamoja na nani. Lakini ukisoma Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo fedha ulizonazo, mbaazi ulizonazo, ng'ombe ulio nao na wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kazi tunayofanya ni kazi ya Mungu, na sisi sote na mali zetu ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tumeambiwa inatakiwa milioni 15. Mimi naamini kila mmoja amguse Mungu katika hili. Na katika kumtolea Mungu hakuna aliyewahi kufilisika. Katika kumtolea Mungu tunapata baraka na mafanikio. Baba Askofu pamoja na washirika wenzangu mlioko hapa, mimi nimekuwa mzee wa kanisa kwa miaka 12 toka mwaka 2010 mpaka 2022. Na huko kote nimeshiriki sana katika harambee mbalimbali, lakini na sisi tukabadilisha kanisani tunasema sio harambee. Kanisani tunakuja kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kutoa sadaka na kumgusa Mungu. Na katika utoaji wa sadaka tumepata baraka nyingi na mafanikio makubwa. Unayomtolea Mungu kwa moyo wa dhati, nyumbani kwako hutakaa ukose chakula, Mungu atakubariki. Watoto wako watasoma, Mungu ataonyesha njia, atakufanyia wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, jambo hili ambalo liko mbele yetu ni letu sote, sisi ambao ni wenyeji na sisi wengine ambao tunaalikwa kama wageni, lakini kazi tunafanya ni kazi ya Mungu. Mungu yuko nasi kote tunakotembea. Wewe mwenyeji, wewe uko na Mungu. Wewe maeneo mbalimbali, Mungu yupo kila mahali. Kwa hiyo niombe ndugu zangu kwa utaratibu ambao pasipoti tuongoza, kila mmoja aguse na jambo hili ambalo liko mbele yetu kwa ajili ya kuchagiza kwa ajili ya vyombo vya Injili kama ambavyo tumechagua maneno ya Mungu hapa kama ilivyosoma kwenye risala Kutoka 35:29, maneno ya Mungu yameeleza hapa, lakini Mathayo 28 mstari wa 18 na 20 imeeleza hapa. Kwa hiyo niombe ndugu zangu wa Kristo tulioko hapa, sisi wenyeji na wageni, basi tushikane pamoja kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya utangulizi huu na maneno haya ya utangulizi, niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Baba Askofu, niko tayari kwa ajili ya kufuata utaratibu ambao umeandaa kwa ajili ya changamoto hili ambayo iko mbele yetu.
Jambo la pili alilolisema, alisema msiwe na hofu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wenzangu tuliotoka Arusha na kwa niaba yangu binafsi kama mwanababati, mimi ni mtu wa Mamire, ni mpiga kura wa Mheshimiwa Sillo, pamoja na kwamba mimi siasa zangu nimefanya Arusha. Na kukumbusha neno moja, tukutana kwenye mkutano mkuu, nikwambia sisi wanababati, wanasiasa, katika kosa tutakalolifanya uchaguzi wa 2025 ni kuja kufanya tamaa ya kugombea kushindana na wewe. Ulikuwa mbunge, ukawa naibu waziri wa mambo ya ndani. Kwa mara ya kwanza sisi tulipokuwa wadogo, waziri tuliyemkumbuka ni Mateo Qaresi na baadaye Mzee Sumaye alipokuja kama waziri mkuu. Ulipokuja wewe kuwa naibu waziri kwa awamu ya serikali ya awamu ya tano, awamu ya sita, wale Babati tukasema hasa Babati vijijini, Mheshimiwa Sillo aendelee bila kupunguziwa, ili Mungu aendelee kumbariki. Nilisema hiyo na huyu ni shahidi. Lakini ndugu zangu, wale mliopata nafasi ya kumshika Mheshimiwa Sillo mkono, huyu sio Sillo mbunge wa Babati kwa sasa peke yake, huyu ni mhimili wa bunge unaojitegemea. Wale mlioshika mikono ya Mheshimiwa Sillo leo, mmeweka historia kwenye maisha yenu.
Na hivyo mjipige, mmeweka historia. Ninyi mnaona ni jambo dogo. Mimi mwenyewe nimekuwa meya, nimekuwa DC, sijakaa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania karibu namna hii. Na mimi nipigie, na mimi nimepata bahati. Na hii kitu ulisema usiogope. Kwa kweli watu hapa wenyewe hamuogopi. Kwanza baba askofu na wewe kwanza kuogopa. Umemwalika naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena bado mpya. Wewe baba askofu na wewe uogope. Au wewe mlipanga wewe na huyo mchungaji wako na wewe uogope. Uogope kumwalika huyu. Mimi namwangalia kama kioo cha jamii. Mara ya kwanza bungeni alisindikizana kanisani pale Dodoma Jumapili iliyopita na waziri mkuu. Na ninahisi ibada yake ya pili itakuwa ni hii. Sasa ninyi hamuogopi? Ninyi hamuogopi kumwalika naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hamuogopi? Hamna hofu? Alafu leo walinzi wamevumilia sana. Kuna wengine mnamkumbatia kumbatia, walinzi wamekaa kimya, wamefunga. Siku nyingine msisubutu. Bwana Yesu asifiwe. Na walinzi mtusamehe leo, tuko na mwana wetu, tuko na mzee wetu, mbunge wetu wa nyumbani.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kazi njema mlioifanya. Sasa matokeo ya kazi yenu ni kama ifuatavyo. Ahadi shilingi 3,370,000.
Makofi kwa Yesu.
Fedha taslimu shilingi 2,390,000. Kwa hiyo jumla kuu ni 5,760,000. Bwana asifiwe sana. Ni matumaini ya Baba Askofu amenong'oneza kwamba ndani ya muda mfupi hizi ahadi zitabadilika kuwa taslimu ili kazi ya Mungu iendelee, na Mungu awabariki sana. Amen.